Na mko na siku 14 kurudisha appeal kama hamkuridhika na uamuzi wa hii koti.
Ndio.
Hizo watoto Afrika Tupata ndani.
Tunalipa wapi mama?
200,000.
Where do we pay?
Wewe uko na 200,000?
Niko na 200 mheshimiwa.
200 gani?
Ndio hizi mheshimiwa, ndalipa.
200,000.
Wewe unaelewa hesabu?
200,000.
Eh?
200,000.
Laki mbili.
Laki mbili.
Mnaongea kuhusu laki?
Laki mbili.
Si afadhali mtu nyonge basi. Afadhali mtu nyonge.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali. Nikisema tumekutana na yeye hapa mara ya kwanza leo.
Eh?
Sio ndio kitu ya ukweli?
Ah, uongo hiyo.
No, ambia koti ukweli uachiliwe.
Hiyo ni uongo yangu.
What?
No, listen young boy, listen here.
Wewe.
Young boy ni nani sasa? Huyu ni young boy.
He's a young boy bado mheshimiwa. I'm saying this because you send us to go and buy those, I mean to bring those passport and whatever and money.
To passport and money.
Then, yes, then I did that. Which is I was with my wife. My wife he was with the picture chama. Then he took it those money from the chamas.
Wajua hata sielewi unaongelea
And then nyamaza naongea.
Wewe. Wewe.
Wewe mzee. Unajua hiyo ni mambo ya ujinga unaleta hapa.
Pole.
Eh?
Pole. Pole mheshimiwa. Pole, sikuwa najua, pole.
Fanya hivi we.
I'm so sorry.
Court clerk. Weka huyu mtu ndani.
No, I'm sorry mheshimiwa.
Weka huyu mtu ndani.
Hawezi heshimu.
Hautakosa heshima hapa.
Ondoka nje, ondoka nje.
No.
Ondoka nje.
Yes, funga.
Toka, toka.
Nyonga mtu.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi hii ya kutundu.
Kudundu ni gani sasa?
Kutundu hii ya ngoma, hii ya ngoma. Kutuko kutundu, kutuko kutundu.
Hiyo ni gani?
Hii ya kupika ya ngoma.
Wewe ni Mkristo ama ni Sawa.
Mkristo? Yes.
Majina yako unaitwa nani?
Sikulita bananga Alphonse Makacha Totumakoa.
Unasema nini?
Kwa China naitwa Alphonse Makacha Totumakoa na Usinikuie mkali.
Sawa, inua hii Biblia. Wewe, rudi hapo.
Rudi hapo.
Eh?
Rudi hapo.
Ananikuia mkali. You're talking English.
Yes, I can talk English.
You know I can talk English before you.
Eh?
You know that? Yes.
Sasa before wewe hata unaelewa nini
Okay, talk English, no problem.
Between cannabis and abuser, who is wrong?
Eh?
Between cannabis and abuser, who is wrong? Nikwambia I'm going deeper, I'm going deeper, I'm going deeper.
Sasa going deeper ni hiyo maswali unauliza haieleweki.
Haina miguu.
Hiyo shule ni nani anawasupplyia pangi? Endelea.
Ramba tada mzimbiting.
Fiti nini?
Anikiambia imbwenya. Hiyo siku tukimwokalize hata hiyo ukapi si mimi nilikuchapa ukapi ya umbita. Naweza kuwa nasema uaganis.
Hiyo ni ufuala last.
Wewe unaelewa hiyo lugha?
Na tunaelewana mheshimiwa. Sasa wanaongeaka kwa mtaa mheshimiwa.
Wewe, Kijana, elezea Kiswahili koti uweze kujua.
Namwambiaje si mimi ndo nilimpiga ukapi ya umbita. Ukapi ni wangiso.
Hiyo kudunga kisu.
Sema simi simi simi.
Ni wese we.
Simi.
Ni wese we.
Simi, simi.
Kwa sasa baba kusu huu. Ni wese we ndio ulichukusuwa hiyo kisisu.
Wewe.
Ukanidusunga.
Wewe mzee.
Si kweli? Si ndio? Now we are going deeper to the statements. Now
Going deeper, tunaenda deeper tukienda wapi?
Exactly.
Okay.
Did I carry your mom to fall in love with me?
Ah, mzee.
Down.
Nakuuliza.
To fall in love with me down.
Ngoja, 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 ngoja. Hilo swali umeuliza unaelewa unauliza nini?
Ni Kisungu na mnaelewa.
Hebu uliza kwa Kiswahili nisikie.
Nauliza, nilipepa mama yake akaanguka chini.
Na hiyo ku fall in love imetoka wapi?
Nimesema hiyo kweli?
Mzee, uliza na lugha ile unaelewa.
No. Who are you?
Ala, mzee.
Nauliza tu, ni swali tu, sikuwa na ubaya.
Mimi unauliza mimi ni nani?
Okay, ni sawa.
Haujui mimi ni nani?
Okay, wewe ni hakimu lakini sasa you have to be a human being so that you can.
Huyu hata mzee mimi naona kama wewe kichwa chako si kizuri.
Sawa, mimi nimekusamea hata wewe. Na ikisiti sana nitakuloka.
We mzee, Unaamini urogi?
Yes. Si sana mheshimiwa.
Sasa unaroga isaidie na nini?
Hata hiyo kadi alipaki pale hivyo nitailoka hizo tiles ziishe pumzi.
Wewe wacha.
Nitaloka.
Wacha.
Ah, hiyo huwezi niambia kitu, huwezi nisimamisha hiyo.
Asante sana Thank you very much. Asante.
Nitakuloka. Eh? Mheshimiwa, unafikiri ni mchezo? Huyo nitaloka.
Wewe ni mrogi.
Si ati mimi ni mrogi. I know the tactics.
You know the tactics.
Yes.
Mbona
Na wewe ukiendelea pia kuniambia namna hivyo pia nitakuloka. Nitakuloka. Yes.
Mbona ukujiroga we mwenyewe usiletwe hapa kotini?
Oh, yes.
Hata wewe nitakuloga ukiendelea namna hii.
Hiyo ni mimi naamini Mungu.
Wewe usitishe koti hapa.
Hata wewe nitakuloga.
Mzee, mimi ni Mkristo.
Najua. But mkiniendelea tu namna hivi nitaoloka.
Haya.
Nyumba mheshimiwa.
Wapi wapi, mtaa gani?
Hiyo pande ya Embakasi mheshimiwa.
Pipeline.
Pipeline.
Endelea kujitetea.
Mimi nimeamua tu kunyamaza, pipi yangu ameongea.
Au uongei chochote?
Siongei.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Siongei, siongei.
Mheshimiwa, ni jambo la aibu sana kuona watu wawili wazima.
Ni angalia, siongei, nijikute nikiongea. Nisiwezi ingilia mambo
Si unyamaze, si umesema uongei, kaa kimya.
ya wanamama.
Mheshimiwa, watu wawili watu wazima kupigania kamba.
Siwezi.
Ukiona mtu ameweka nguo zake, kwa nini utoe na uangushe chini? Tafuta kamba ingine, anika nguo, avoid mizozo mingi na jirani zako.
Yeye ndiye anga avoid.
Alafu nyinyi mnakuja, mtu ana uhuru, nguo ni zake, akitaka kuanika wapi? Hata wewe ukitaka kuanika yako ya ndani, uko na uhuru wa kuanika. Si hakuna haja ya kushambulia mtu kwa sababu ameanika nguo ya ndani. Mheshimiwa, ni makosa makubwa sana. Tena ni mke na
Nijikute nikiongea, nijikute. Nakwambia ukweli, siongei, siongei.
We mzee, umesema una watoto wangapi?
Twende na huyu mzee.
enda nyumbani.
Okay. Siendi.
Ati?
Naenda.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi hii ya kutundu.
Kudundu ni gani sasa?
Kutundu hii ya ngoma, hii ya ngoma. Kutuko kutungu, kutuko kutungu.
Hiyo ni gani?
Hii ya kupika ya ngoma.
Wewe ni Mkristo ama ni Sawa.
Mkristo? Yes.
Majina yako unaitwa nani?
Sikulita bananga Alphonse Makacha Toto Makoha.
Unasema nini?
Kwa China naitwa Alphonse Makacha Toto Makoha na huyu mama amekuwa mkali.
Sawa, inua hii Biblia.
Usinikuie mkali.
Wewe rudi hapo.
Sasa Eh?
Wewe rudi hapo. Rudi hapo.
Ananikuia mkali.
Ya wapi?
This is part.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Yes.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Talk with English. I'm talking English and you're coming to talk with me nini nonsense here and you. What is wrong with you? Yes.
Wewe unasema nini nonsense?
Anasema na niongeleshe Kisungu bwana.
Sasa kisungu ambayo imekulemea hapa tu.
Na nimenilemea wapi? Siongee Kisungu.
Tuendelee, tuendelee, karani wa koti.
Namna gani wewe?
Kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Sitaki Kiswahili.
Basi ondoka, mimi nimewacha nimalize kazi yangu.
Toka toka mheshimiwa malize mambo yake. Mheshimiwa ongea mambo yako huyu atoke hapa.
Karani wa koti, unaweza kaa chini.
Kaa chini kama hujui Kisungu. I don't deal with local people. Come on.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu.
Ndio mheshimiwa. Hata wewe ongea Kisungu, hata wewe simletea hata wewe. Sawa. Nyinyi watu.
Yaani wewe utakuja hapa kutulazimisha vile unataka wewe ndio si tufanye.
No, but sisikii Kiswahili vizuri mheshimiwa.
Na wewe unaongea nini wewe?
Sikia. Lazima ukae kimya usikize vile matokeo ya kesi yako itakuwa.
It's okay.
Na utatuamrisha hapa ati tuongee ile lugha wewe unataka. Wewe ni nani kwanza?
It's okay. I'm just a single man.
Just a mere thief.
Yes.
Car thief.
Yes, and you are calling me thief. Do you know you are assaulting me? It's okay.
I'm assaulting you where? Where have I assaulted you?
Okay, it's okay. I will come with my lawyer. Mimi na tata yangu.
Wewe una miaka ngapi?
Mimi 16.
Eh. Mzee, toa kitambulisho yako.
Eh?
Toa kitambulisho yako.
Nyumba iliungua ikaungua mheshimiwa. Ni kweli.
Wewe mshtakiwa kwanza una miaka mingapi?
Huyu ana 12 mheshimiwa.
Sikukuuliza wewe, namuuliza yeye.
Mwambie ukweli 12.
Una miaka mingapi?
Mwambie 12.
Utatoka nje kwanza niongee na yeye.
Ah, sawa mheshimiwa.
Na kama hujui kuongea useme hujui kuongea. Nakuuliza una miaka mingapi?
23.
Kwa hivyo ikiwa huyu ana 23, wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 22.
Una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Yes.
Mchungaji mwenzangu.
Mimi si mchungaji na hata wewe si mchungaji. Mimi ni kondoo tu ambaye natafuta njia ya kwenda mbinguni.
Haya. Kondoo mwenzangu. Nakuuliza namna hivi.
Ndio kondoo mkubwa kuniliko.
Umesema ya kwamba Yesu atakuja kama mwizi.
Ndio.
Si ndio?
Ni Biblia inasema namna hiyo.
Very good.
Ndio.
Na wakati nyinyi mnashikanga mwizi mnamchoma, si ndio?
Mimi sijai kushika mwizi kuchoma.
Mchunge siku hiyo msichome Yesu. Tafadhali.
Siku gani wewe na wewe?
Kama nimesamehewa na Mungu anasamehea, who are you?
Ala, mzee.
Nauliza tu, ni swali tu, sikuwa na ubaya.
Mimi unauliza mimi ni nani?
Okay, ni sawa tu.
Haujui mimi ni nani?
Okay, wewe ni hakimu lakini sasa you have to be a human being.
So that you can.
Huyu hata mzee mimi naona kama wewe kichwa chako si kizuri.
Sawa, mimi nimekusamea hata wewe. Na ikisiti sana nitakuloka.
Alphonse Makokha Makacha.
Sasa hiyo ndio nimeweka hapo hivyo.
Alphonse Makokha.
Ndio.
Ikiwa hii leo ni siku ya hukumu ya kesi yako ambayo ulikuwa umeshtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu ulitoa maneno ambayo yalikuwa ni ya kuudhi, na kesi ilisikizwa na tukafikia wakati wa hukumu.
Ehe. Ndio.
Koti inakuuliza kama una malilio yoyote mbele ya koti ambayo unaweza kukulilia koti kusaidia.
Naweza.
Endelea.
Wewe mzee, wewe unaelewa umeambia ufanye nini?
Ameniambia nilie mheshimiwa.
Amekuambia kama unaweza jitetea, kujitetea.
Sio kulia.
Oh.
Malilio ni kujitetea.
Oh. Siku wewe
Kama uelewi, si unasema mheshimiwa mimi sielewi.
ni Kiswahili mheshimiwa.
Endelea.
Yes.
Sasa umejuta makosa yako.
So naomba tu Mungu tu awaingilie tu kati yenu mheshimiwa, mnione tu kama binadamu wale wengine mheshimiwa.
Hakuna binadamu tunaona tofauti, binadamu wote ni sawa. Kwa hivyo hii ni wakati yako uombe msamaha, na kama umejuta makosa yako ni sawa.
Nimechuta kweli.
Wewe mzee, unaambiwa uinue hicho kitabu juu, na yale maneno huyu atasema wewe urudie.
Oh. Oh, si vile anasema. Oh, sorry.
Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha.
Na hapa ya kwanza.
Na hapa ya kwanza.
Wacha mchezo.
Wacha mchezo bwana. Wacha mchezo bwana.
Wewe mzee,
Sorry. I apologize for forget your manners.
Ha?
Forget your manners.
Lakini wewe
Mimi hakuna mheshimiwa.
ni nini nakusumbua? Unaweza kujitetea? Endelea.
Mimi nauliza tu namna hivi. Am I a lady? No. Am I a woman? No. Am I a celebrity? No. Si ndio? I've arrested this case.
Eh?
I'm going. Yes, I've arrested.
Ati nini?
I've arrested this case.
Mzee, wewe unasikia?
Yes. Wacha niende.
Ngoja.
unaenda wapi?
Eh? Si nimemaliza hii kesi.
Nakuuliza, kichwa chako kizuri kabisa.
Kabisa, si ndio?
Na sasa unamaliza kesi na mimi ndio niko lazima hapa nimalize kesi, unamaliza unaenda wapi huko? Eh?
Na mimi nakaa kweli kama mama mami kusema kweli.
Usining'olee macho.
Oh, sawa sawa.
Huyu si mami.
Nauliza tu nakwambia kuna mwanaume anaweza sura kama hii kweli.
Na hata mimi nashangaa.
Serious. Alafu na nichine jamani. Hapana bwana.
Wewe kiongozi wa mashtaka una jambo.
Can't be.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umethibitisha bila shaka kwamba mshtakiwa alitumiwa pesa kwa njia mbaya, na baada ya kungojea kama atapigiwa simu aweze kureverse hizo pesa, kwa sababu hizi pesa zilikuwa ni za mtu ambaye ni mgonjwa.
Yes. Yes.
Mama yuko hospitali, ametumia mzee wake, si ampigia simu, nitumie pesa, mtoto anataka kufanywa test. Na mheshimiwa, saa zingine watu wanafanya vibaya sana, kwa sababu mtu mwingine pengine anakuwa anatuma school fees ya mtoto, na wewe mtu anakula hiyo pesa, badala urudishe, na ni mtu ametuma kwa makosa.
Mtu anakula. He is very bad. Yes. Imagine.
Na ukitumiwa pesa wewe mwananchi uone hii pesa si yako, rudisha.
Surudishe. Yes.
Lakini wewe unachukua pesa mara moja, unachukua.
Alafu nakula, alafu nasima simu, alafu naepa. Hiyo ni ujinga gani bwana? Hata kama ni wewe.
Ni makosa mbaya sana mheshimiwa, na ningeomba
Ni makosa, ni dhambi.
Wewe nyamaza.
koti hii ichukulie mshtakiwa hatua kali, ili iwe
Sawa.
Wewe.
funzo kwa wale wengine ambao wanachukua pesa ambayo imetumwa kwa makosa na anakukula mheshimiwa.
Ni kweli. Ndio.
Online si mbaya, lakini uwe mwaminifu.
Ndio mheshimiwa.
Maana hata mimi mwenyewe hapa nilipo nishafanyiwa hiyo madhara.
Nilikuwa mwaminifu kabisa. Aya, sikukani mami, hebu niambie.
Nimeona nguo si siku gani, simama wima.
Okay.
Naagiza nguo ikiletwa ni nguo ya mtoto mdogo. Na ukirudisha haumpati hata huyo mwenye kuuza.
Huyo naweza akakwambia ni nani? Kasioki. Kasioki ndiye anafanyanga hizo tabia.
Sikukwambia uniambie. Kwa hivyo hii mambo ya kuuza online na unajua hakika kwamba ile kitu unatangaza sio utapeana, ni makosa.
Ni kweli. Ni kweli.
Koti imekufunga kifungo cha miezi 6. Na wakati mwingine tena ukifanya biashara hiyo ya ulaghai tena.
Yaani mami tu kwa sababu ya panti tu.
Sasa
Kapanti katoko namna hivi mheshimiwa.
na si wewe mwenyewe ndio ulitangaza ukauza
Miezi 6. Kapanti. Na, okay.
hiyo hiyo na hiyo sijui bra.
Okay, kapanti ni miezi 6. Na hii na plan ni miezi ngapi?
Sasa nimekwambia koti hii imekupata na hatia, na nikisema hivyo ni kulingana na hizo vitu ulifanya.
Plan ya miezi ngapi basi?
Hiyo panti na hiyo bra miezi 6.
Vitu ndogo namna hivi.
Na ukitoka uweke amani. Ukipatikana na kosa ingine kama hiyo ya kuuza hizo vitu, koti itakuchukulia hatua kali.
Mama na, okay, sawa, nimeleta hizi umeona. Na che ile hainanga ile inapita tu ile ya kamba kabisa. Hiyo utanifunga miaka ngapi hiyo? Sasa kama hizi zenyewe unanifunga hiyo miaka.
Sasa hii umefungwa kwa sababu ya kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu.
Mama, hata wewe huko you are not fair. You are not fair. Okay, wachana na hii. Okay, na afuongo ile kupwa, hiyo kupwa
Sasa hiyo ni nini sasa?
utanifunga miaka ngapi? Afuongo ni ile kupwa oversize, mheshimiwa.
Na si ndio ungemletea huyo ambaye ulikuwa umeitiwa kumuona yeye ni oversize?
Kwa hivyo ningemletea hiyo ungenifunga.
Aungeshikwa.
Na mbona hukuniambia mapema hata hiyo?
Tulikuwa na wewe.
Hii ni kunisingizia tu because of something small. She is a beauty.
Mzee.
Mseni papa yako.
We, hiyo ni lugha gani unaleta hapa kotini?
You can't, no, you can't call me msee, unajua saa yangu. Come slowly, young boy.
We.
Come slowly. Come slowly.
We. Ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa.
Ndio. Na siku hizi umekonda ni nini? Kwani una ukulangi siku hizi ya?
Kwani ulikuwa unanichua mbeleni?
Kwani unamjua?
Oh, namjua ni Kipro. Huyu si ni Kipro mheshimiwa, namjua. Kipro.
Wewe wacha mambo yako. Hiyo ni mambo ya mbali usilete hapa.
Sawa ndugu yangu. Sawa, umekonda sana bwana.
Wewe wacha mambo yako bwana.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Ingia hapo ndani.
Ndio.
Na unyamaze mpaka uongeleshwe.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Totimakoa Kawera.
Iko kwa kitambulisho.
Hapana, ni ya kando tu hiyo.
Mzee Kawira ni nani?
Ni ya pipi yangu mheshimiwa, my wife, my husband to be.
Eh?
Mheshimiwa.
Huyo Kawira ni nani?
Ni pipi yangu, my husband to be mheshimiwa. To come.
Au kwenye kitambulisho chako?
Yuko kando ya kitambulisho mheshimiwa.
Bas, weka ile uliko kwenye kitambulisho.
Yangu sasa.
Eh.
Oh, Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Wewe ni wa dini gani Makokha?
Tunaendaga Katombeko mheshimiwa.
Hiyo ni dini gani?
Ya kutundu tu pato, lakini pato wanapika kalama huko pato. Ni ya Jumapili.
Oh, wewe ni Mkristo.
Kwa hivyo ni ya Kristo.
Ni Mkristo. Mama ndiye anaelewa.
Wewe
Wewe songa huko.
Mama anaelewa hiyo Anaelewa.
Songa hapa.
Mama ako wapi? Huyu ni mheshimiwa.
Huyu mama Oh, pole, pole mheshimiwa.
Huyu ni mheshimiwa.
Inua juu.
Tumefika kwa bunge. Ndio.
Haya.
Mimi Alphonse Makacha na hapa ya kwamba nitatumikia Kenya hii kwa roho
Wewe wacha. Wewe Makokha.
Wewe mzee,
yangu yote.
Wewe Makokha.
ngojea uelekezwe.
Wewe Makokha.
Kwa roho yangu moja.
Makokha. Makokha.
Ngojea uelekezwe.
Kwa utaratibu. Haya, rudia maneno.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Totimakoa.
Mimi Alphonse Makacha Totimakoa
Na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makokha.
Mungu nisaidie.
Wewe wacha hiyo.
Niwache hiyo.
Maliza.
Ni aje mzimbiting?
Afiti nini?
Nikiambia hii mbwenya ati mimi pia nilikuwa tu nakata upepo, nikaona watu wakikufinyia na mimi nikakamkukuokolea. Sasa nikapigwa ringis na manjege. Naweza kuwa nimesema uongo?
Inaweza kuwa nini the come the umbwaxni na udedede.
Sasa umesema nini?
I'm learning through these people.
Tuna shahidi mwingine. Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mama yangu.
Wewe sema mheshimiwa, hapa tuko kotini.
Tuko kotini. Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio Alphonse Makokha Makacha?
Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Nasoma majina ambayo yako katika charge sheet. Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 4 mwezi uliopita uliiba pesa za umma ambazo zilikuwa zimechangwa na wananchi.
Ngoja kidogo. Hiyo ni ya hii mwaka ama ni ya mwaka gani hiyo?
Mzee, kwani tuko wapi sasa? Si ni hii mwaka?
Ni hii mwaka? Oh, sawa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 4 mwezi uliopita mwaka huu uliiba pesa za umma ambazo zilikuwa zimechangwa na wananchi kwa madhumuni ya kujenga kituo cha polisi.
Ndio. Tena.
Na police post.
Police post, mheshimiwa. Ndio.
Na nikiangalia hapa naona umefikishwa hapa mara mbili ukikanusha mashtaka. Leo utakataa ama bado utaenda?
Mimi bado nakataa mami. Nakataa.
Si mami, mbona unapenda kuniita mami?
Wewe
Sorry, mimi bado nakataa, ninamuita jina ya adabu.
mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Hiyo ndio jina mzuri.
Sawa, nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
Ukweli wa kesi tuko nao na mashahidi wote wako hapa nje. Na ukweli wa kesi ni kwamba mshtakiwa Alphonse Makokha aliwahi kuchaguliwa katika mkutano ambao ulikuwa pale Katwekera, wananchi ili waweze kujenga police post kwa sababu ya usalama wao.
Ndio. Ndio.
Alichaguliwa Kuwa kama mweka hazina, na siku hiyo mkutano wa kwanza waliweka 60,000 akapewa ili wakirudi wakikutana wafungue account.
Ndio. Oh. Ndio.
Mheshimiwa, baada ya kuweka hizo pesa, mshtakiwa aliwahi kuchezesha hiyo pesa kamari kwa redio na zote zikaliwa. Siku iliyofika ya mkutano alipotea.
Enga, you know, you have to know something.
Alipotea.
Wewe kaa hapo, kaa hapo.
Wewe kaa hapo.
Si mimi nilikula, nilikuliwa.
Subiri wakati wako wa kuongea utafika.
Ati?
Si mimi nilikula, nilikuliwa mheshimiwa.
Na nani?
Eh?
Nani alikukulia?
Quote of the point. Eh? Mimi na redio mheshimiwa.
Katika mchezo huo huo aliweka 60,000 na zikae kuisha. Na
Ni mtu hutakiwi kukaa na watu wale wenye amani.
Alinichapa kofi ingine hapo. Ai.
Hata mimi ningekwako ningeongeza.
Kweli?
Ndio, maana una tabia mbaya.
Wa?
Una kazi ya kufanya, kazi ni ya kwenda ukivuruga watu katika baa.
Na mimi ningeita backup, ningeita Mato, Mato angekuja.
Afanye nini?
Anisaidie.
Mungechapwa na huyo Mato wako.
Eh? Mato ni bouncer, ni bouncer huyo.
Mchanganywe nyote.
Huyo ni bouncer, hapana
Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miezi 6.
Ah no, are you serious? Mama, are you serious kweli?
Wewe unaona ni kucheza na cheza.
Miezi 6 sasa jamani, na mimi si ati nimemuumiza, hana P3, hana nini mheshimiwa, sijamuumiza.
Inatakiwa uweke amani. Kutukana mtu pia ni vibaya. Na kutoma na ati ni kuwe fair.
Be fair, be fair mheshimiwa. Kuwa fair tu, nihurumie tu kama watu wengine mami. Kama uliamka na mguu mbaya.
Wewe na si.
Unaniambia
Shut up, naongea na mama. Mimi siongei na wewe.
wewe mzee.
Huyu mzee ananiambia nini bwana? Mimi naongea na mama, naona
Unajua, ngoja, unajua naweza kusema urudishwe pale nikuongezee.
Now, can you allow me to start with English and we go on?
Wewe ongea lugha ya taifa ama Kizungu kama unakielewa.
Yes.
Endelea.
Madam, good afternoon, morning. Do you know English?
Yes, I know.
Very good. And do you remember when I was there, who beat the who?
Eh?
Who beat the who?
Ati?
Who beat the who?
Who?
Uliza kwa Kiswahili.
Yes.
Ongea tu Kiswahili tafadhali.
Wacha kung'ang'ana, uliza Kiswahili.
Ajui Kizungu hii?
Huyu anajua, wewe ndio haujui. Aiya. Makokha.
Yaani
Hii mambo
na mheshimiwa, pesa yangu na hiyo pesa itakuwa namna
Ni sawa tu.
Tutataka kwenda kuangalia World Cup.
gani? Excuse me.
Ni sawa.
Wewe mzee, hiyo pesa iko yako, ilikuwa ni ya CID.
Excuse me.
Ni kweli?
Na hapana, mtanipatia hiyo pesa nirudishe kwa mwenyewe.
Ofisa wa CID yuko hapa.
Nimeona unataka kunifungisha. Nimeona.
Mzee,
No, tuheshimiane ndugu yangu. Unajua hiyo pesa lazima nirudishe kwa ile mikono nilite.
huyu ndio ofisa wa CID. Ni nini mbaya na wewe?
Alete basi. Si ni pesa?
Wewe mzee, usijaribu kukusumbua kwa utasikia?
Sawa baba, ndio sawa sawa.
Toka uende.
Nilikuwa nataka nione kama wewe unakuanga mkali. Kumbe ni mkali peke yake, sawa.
Toka uende mzee.
Haya basi khulolane baba.
Haya, wewe toka uende mzee.
Asante sana. Tuonaneni baba. Sawa bana, sawa. Wewe ndio una bwana yako ndiye anakuleteanga pangi, anakupikia na hizo roti.
Are baba.
Nitakuwa nasema urongo?
Hapana, hapana, roti yetu iko hiyo wheat iko tu peke yake hapana.
Kwa nini wewe unaongea kama ni kama hauna hata hauna question mark, hauna comma, hauna, why are you talking like that?
Iko side effects bado.
Eh?
Ala.
Ya. Hiyo ni pangi. Direct hiyo ni pangi mheshimiwa, hiyo ni pangi. Yeah, unasikia?
Mama toka, toka, toka.
Eh?
Thank you, namaste bena. Hapana kula biscuit iko baya sana.
Iko shida gani mama?
Ah, ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Yes, my learned person.
Pole kidogo.
You ndio
Yeah, we are not of the same caliber.
do I look like a Caliban?
Caliber.
Eh.
Namaanisha we are not of the same level as far as education is concerned.
Okay, cool down, young boy.
Ah, wewe huyu ni young boy.
Yes, vile anachiitanga. Mimi namjua character yake mheshimiwa.
I'm not a boy. I'm not a boy. Look at me.
Listen, listen and shut up.
Yes.
Now I'm asking you,
Yes.
why do you put poison in the food and yet you want to give people to eat? Why?
I would actually want to answer this court that at no one given time tumeweka chakula sumu tupatie wagonjwa.
Please. What?
Hakuna.
And why do you kill people and in the name of They are sick. Why do you kill them?
Eh? Ati we? Why what?
We, hiyo kisungu si mchezo mama yangu.
Huyo mgonjwa hakuwahi kula hiyo chakula. Ule alioleta kwamba aonje alikataa, na ndio polisi wakaitwa.
Huyo mtu kwa nini hamkumleta hapa kwa koti? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na nini?
Mtu gani?
Alileta hiyo chakula. Huyo mtu.
Mtu gani?
Huyo mtu mnasema alileta hiyo chakula.
Si ndio wewe ndio ulikuwa umeleta?
Ati ndio mimi, hey, come on, come on. Watu si wanafanananga.
You are a unique human being.
Please, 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 please.
Very unique.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza kwa huyu mzee.
Kiongozi wa kubali mashtaka ama bado mnakataa?
Mimi nakataa. Mimi sijawahi chapa mtoto yangu na hakuna siku nitachapa mtoto yangu. Never in your Over your dead body.
Na wewe mshtakiwa pili. Eh?
Ever your dead body.
My dead body.
No, your dead body, mheshimiwa.
Sasa wewe kama uelewi lugha, si uongee lugha ile unaelewa.
Wewe ndio una bwana yako ndiye anakuleteanga pangi, anakupikia na hizo roti.
Are baba.
Nitakuwa nasema urongo?
Hapana, hapana, roti yetu iko hiyo wheat iko tu peke yake hapa.
Kwa nini wewe unaongea kama ni kama hauna hata hauna question mark, hauna comma, hauna, why are you talking like that?
Iko side effects bado.
Eh? Ya. Hiyo ni pangi. Direct hiyo ni pangi mheshimiwa, hiyo ni pangi. Yeah.
Mama toka, toka, toka.
Thank you, namaste bena. Hapana kula biskita iko baya sana.
Iko shida gani mama?